Shida ya mashamba ilianza kitambo. Wacha nikupatie story ya Goba Estate. Goba Estate ni ya mtu alikuwa anaitwa Goba. Goba miaka ya kitambo wakiwa na akina Ulo Urban, Jiba Credit na the rest. Walienda wakaambia President Moi awapatie pesa za NSSF wakuwe wananunua mashamba wakipasua wanauza. Wakati huo watu walikuwa wanatrustiana sana na hakukuwa na hii ukonmani mwingi. Sasa Goba wakapewa pesa ya NSSF. Goba akaenda akanunua ile shamba yenye iko pale kwake opposite Roasters. Goba akafanya kazi nyingi, alikuwa mfanya biashara shupavu, ni wale wazee wenye hawakuwa wanasemezeka. Goba wakapewa pesa wakaanza kukatakata mashamba. Unfortunately, shamba zingine zake zikaleta makesi, zingine nazo zikaenda kosa kwenda kufaulu, zingine nazo zenye aliuza akashindwa na kurudisha pesa ya NSSF. Watu ikafika kuretire. Moi akaambiwa pesa hakuna za watu wa kuretire. Akauliza pesa zilienda wapi? Akaambiwa wale wazee marafiki zako wengine wanaita Goba na akina Ulo Urban walichukua pesa, sasa hawajarudisha nini pesa za NSSF, ndio wazee hawana pesa. Moi akasema hao watu watafutwa haraka sana. Watu wakaenda wakamwambia, bado mzee, tunatafuta pesa hazijatokana. Nakwambia mashamba ni wazimu. Wacha nikwambie, Goba Estate kitambo haikuwa inasemezeka. In early 80s na 90s, ukisikia mtu alikuwa anakaa Goba, alikuwa mtu mwenye ameheshimika sana, ama mtu mwenye amejenga. Wacha Goba ifike wakati ya kufukuzwa na madeni. Huyo mzee alichotwa hiyo estate, na ndio tangu achotwe, uliona ndivyo achotwe, hiyo pesa iuzwe irudishiwe NSSF, watu wa NSSF. Ndio saa hii uliona maflat ikianza kumea. Otherwise kitambo haungeona maflat ikimea Goba Estate. Sasa huyo mzee alitorokea UK, alikufia UK mwaka wa 1986. Sasa ndio nini ndio sasa ikakuwa liquidated, ikaanza nini, ikaanza watu wakaanza kuuziwa wa nini wajenge maflati. Sasa kama in early 90s, 80s, 70s mashida ya mashamba ilikuwa. Sasa wacha nikwambie kitu, mambo ya mashamba in Kenya ni kizungumkuti. However, Mungu atatusaidia na mwenye anataka kaplot bado atataka, lakini nataka kukufundisha hii kitu ndivyo ujue mambo na unajua ukinunua shamba wewe you consider yourself a millionaire, lakini usiende kununua kule in the middle of nowhere, kule kwenye kuna uzao na kamano wa kamano. Hapana, nunua mashamba pahali penye unajenga, sababu wewe ile kitu unataka tu ni pahali penye unajiweza jiwekelea, ulelee watoto wako hapo na nini. So kindly, mashamba inakuwa na mashida zake. Asante.